Msikilizaji wa Nyanza FM na mtazamaji wa Nyanza TV, leo ni maadhimisho ya siku ya Mapinduzi ambapo yanatimiza miaka 60, ambapo siku ya leo katika mkoa wetu wa Simiyu tunaadhimisha kwa kufanya usafi kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yanakaa safi kabisa. Na hapa nipo katika viwanja vya stendi ya zamani ambapo viongozi mbalimbali, wananchi, taasisi, wadau wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba zoezi zima la usafi linafanyika kama kawaida. Kama unavyoona hapa, zoezi zima linaendelea, viongozi mbalimbali, mkuu wa wilaya yupo kuhakikisha kwamba mitaro inasafishika vizuri ili kusudi mambo yaendelee kukaa vizuri kabisa katika mji wetu wa Simiyu. Msikilizaji wa Nyanza FM na mtazamaji wa Nyanza TV, kama unavyoona shughuli zinaendelea hapa katika viwanja vya stendi ya zamani ambapo zoezi zima la usafi linaendelea kama kawaida, na hapa nipo na washiriki mbalimbali kama unavyoona. Kaka, habari yako?
Nzuri dada.
Kwa majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Bashiri Salum.
Kitu gani kimekufanya uweze kufika katika zoezi hili kwa siku ya leo?
Asante. Kwanza kama mdau wa idara ya afya na afisa afya wa mkoa, ni kitu ambacho kimsingi tunatakiwa tukifanya angalau kila wiki kutokana na hali halisi ya mazingira iliyopo sasa hivi na mlipuko wa magonjwa. Hivyo basi kwangu mimi imekuwa ni faraja kwa sababu ushiriki wa jamii katika masuala kama haya unatupa fursa na namna ya kufikisha ujumbe wa namna ya utunzaji wa mazingira na usafi wa mazingira ambayo kimsingi itaisaidia jamii kuepukana na magonjwa ya mlipuko kama haya ambayo yaliyotokea katika mkoa wetu, ugonjwa wa kuhara na kutapika.
Lakini pia niko na kamanda kama unavyoona hapa, karibu kujitambulisha majina yako.
Asante.
Hii ni Nyanza FM na Nyanza TV, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa JA 72083 Kasiri Kulwa. Mimi ndio mkuu wa tarafa ya Ntuzu kwa upande wa JA.
Nini kimekuvutia kuja kushiriki katika zoezi hili la usafi siku hii ya leo ikiwa ni maadhimisho ya Mapinduzi Zanzibar?
Mimi kimenivutisha kwa sababu nimekuja kufanya usafi katika mazingira yetu, tuwe wasafi, tutokomeze hata ule ugonjwa wa kipindupindu, tutokomeze mbali.
Haya, unaiambia nini jamii sasa ambao wana au wazee wenzako wenye umri kama wewe ambao wako tu nyumbani hawajui chochote, hawajishughulishi chochote?
Ninawaambia kwamba wajitokeze katika mazingira yao, kwenye miji yao, wafanye usafi kwa siku hii ya leo, wasikae tu, kwa sababu wakikaa wanaweza wakapata maradhi hayo.
Haya, asante sana na endelea na kazi.
Asante sana.
Na hakika jambo hili limefana. Na tunachofurahia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hujawahi kuanzisha jambo likafeli, haijawahi kutokea. Na hakika sisi tunapita kwenye nyayo zako. Yaani ile perfume yako inaponukia na sisi hakika inatufikia. Wananchi hawa wameitikia kwa uitikio mkubwa, bila kuwasahau wenye viti wangu wa serikali za mitaa, ukiwepo mtaa huu tulioko hapa, mtu bingwa kabisa ambaye anajiandaa na uchaguzi mwaka huu. Nimemkubali mno. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nisiwe na maneno mengi zaidi kukushukuru, na naomba nikukaribishe sasa uzungumze na hadhara hii, utupe maelekezo na sisi tutakuwa tayari kuyapokea. Ukituambia kila siku unataka kila mwenye duka kabla hajafungua afanye usafi, sisi tutafanya. Ukituambia kila Jumamosi wanaoenda jumuiya waende, wakirudi kabla hawajaenda tukutane hapa, tutafanya. Ukituambia anayeuza mahindi au anayefanya biashara fulani akitupa taka hovyo faini 50,000, sisi tutatekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima kubwa na taadhima ya hali ya juu, naomba nikukaribishe uzungumze na hadhara hii, na tuko tayari kupokea maelekezo ambayo utatupa kwa niaba ya timu nzima, timu Bariadi, timu Ushindi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye! Bado hajasikia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye! Daktari Nawanda safi! Mama Samia oye! Bado hajasikia. Yanga oye! Namna hiyo, Yanga oye! Simba wenzangu oye! Mabingwa wa Mapinduzi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana. Nilikuwa nachomekea tu kidogo.
Bariadi oye!
Oye!
Sijasikia. Wale waliobebwa Zanzibar oye! Mabingwa wa nchi oye! Basi leo tunaazimisha miaka 60 ya Mapinduzi.
Katika kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi, nilimwagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bariadi ndugu yangu Simon Simalenga na wananchi wote wa wilaya ya Bariadi na mkoa wa Simiyu, leo wakati tunaadhimisha maadhimisho ya miaka 60, na sisi mkoa wetu umekumbwa na magonjwa ya kuhara na kutapika. Umekumbwa na magonjwa ya kuhara na kutapika. Kwa hiyo leo tukasema kuanzia Jumatatu nilikuwa ninatembea nyumba kwa nyumba katika wilaya zote tano katika mkoa wa Simiyu kufanya operation kuwabaini wale wasiokuwa na vyoo. Na katika ziara yangu nimetembelea zaidi ya kaya 400 mwenyewe katika wilaya zangu zote tano. Na katika hapo nimebaini kuwa zaidi ya kaya 70 zilikuwa hazina vyoo kabisa. Kwenye kaya 400 zaidi ya kaya 70 zilikuwa hazina vyoo kabisa. Kwa hiyo na tukakubaliana na tuliwaambia ukijenga nyumba lazima uhakikishe unakuwa na choo. Kwa hiyo wale wengi tuliwapa wiki moja, wengine tuliwapa siku tatu, na taarifa niliyoipokea leo, zile kaya zote ambazo tuliwaambia wajenge vyoo zaidi ya 90% wana vyoo sasa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Simiyu, kumbe lazima mkuu wa mkoa aje majumbani kwenu awalazimishe kujenga choo na choo mnajenga. Kwa hiyo basi na mimi nitaendelea kuwa ninatembelea majumbani kwenu kuja kuangalia, je, mna choo au hakuna choo. Lakini leo tumefanya usafi. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa DC, kamati ya usalama ya mkoa, kamati ya usalama ya wilaya. Nikushukuru sana rasi. Niwashukuru wakuu wa taasisi wote, lakini niwashukuru benki zote, CRDB, NMB, TCB, NBC na hata wakala pia wamejitokeza sana. Lakini washukuru wanafunzi wangu wote. Mungu awabariki sana. Hongereni sana watoto. Mnatoka shule gani? Kidinda. Na nyingi mnatoka wapi? Salunda na Bariadi. Lakini pia baada ya kuwashukuru wote, ni washukuru wananchi wa mkoa wa Simiyu. Hii leo tulichokifanya hiki basi iende ikawe mila na desturi yetu katika maeneo yetu tunayoishi. Nimesikitika sana leo wakati tunafanya usafi, nimeona baadhi ya wananchi wanachukua kinyesi wanaweka kwenye mifuko ya plastiki, alafu wanatupa barabarani kwenye mitaro yetu. Alafu kesho na kesho kutwa tunasema tuna ugonjwa wa kuhara na kuharisha na tunapata kipindupindu. Kwa haya tunayoyaendeleza ya watu kujisaidia kwenye mifuko na kutupa barabarani. Leo nimeokota mifuko barabarani ina kinyesi kibichi kabisa. Sio jambo zuri. Kila mmoja wetu atumie choo chake kujisaidia, na sio unachukua kinyesi chako unakuja unatupa barabarani. Alafu pale barabarani wafanyabiashara wadogo wadogo wa samaki, wa matunda, wa mahindi wanapita wanauza. Alafu wakiuza, inzi anatoka pale anaenda anaingia katika kile chakula. Unataka uue ndugu zako wewe wote hawa. Kwa hiyo leo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Simiyu tuache tabia ya kutupa vinyesi barabarani. Leo askari pamoja na wapiganaji, si mmeona tumeokota kinyesi kibichi kabisa, na sio kimoja, kipo katika mifuko mingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo lile la kutoka roundabout tunaenda kama kwenye mnada pale upande wa kushoto, uende ukafanye operation kali kabisa, na inaonekana wale wanaotupa pale ni walinzi na wale watu wanaoishi upande ule. Haiwezekani maeneo mengine tumezunguka hakuna. Kwa hiyo hilo jambo ni muhimu sana, uende ukafanya operation pale, na wale wasiofanya usafi uwachukulie hatua kali za kisheria. Na mimi ninawaambieni kwenye hili hatutakuwa na msamaha wowote. Yule asiyokuwa na choo tunapiga faini, kwa sababu sisi hatuwezi kukaa tukujengee wewe, haiwezekani. Kazi ya serikali ni kuhakikisha maisha yako yanakuwa salama.
Mwisho niwapongezeni sana, mmefanya kazi mzuri sana na leo mji umefurahisha na unaonekana vizuri sana. Ndugu zangu wa bodaboda, marafiki zangu, nyosheni mkono juu. Nyie marafiki zangu sio marafiki zangu? Semeni kwa ukaa, nyie marafiki zangu sio marafiki zangu? Mwisho wa siku mkitoka hapa mkienda pale eneo lenu muweke taratibu na ratiba ya kufanya usafi katika maeneo yenu. Mwisho kabisa niwatakie mapinduzi mema, na wale wasio na vyoo twendeni tukajenge vyoo. Na habari mbaya kuliko yote nimeyaona hapa Simiyu kwa mara ya kwanza katika mtaa wa Sima, hii kata ya Sima, wakati tunatembelea na rasi na kamati ya usalama ya mkoa. Mwananchi amejenga nyumba yake mzuri sana, lakini choo anategemea kwa jirani. Nyinyi mmeshawahi kusikia hayo? Mwananchi amejenga nyumba yake mzuri sana, lakini hana choo. Mtu peke yake ambaye nitamwamini na asiyokuwa na choo ni yule ambaye hali na hanywi. Mmeshawahi kumuona huyo mwanafunzi wangu? Kama huli na huli, basi wewe hautakiwi kuwa na choo. Lakini wanafunzi wangu, muache kununua juisi za barabarani. Na nimepiga marufuku juisi zote barabarani na mashuleni na vyakula mashuleni. Mkifika nyumbani, nawa maji kwa sabuni. Mkitoka chooni, nendeni munawe maji kwa sabuni. Sawa wanafunzi wangu? Habari za kwenda na kushikashika vitu, musinunue vitu barabarani. Usinunue maembe, usinunue juisi, usinunue ice cream barabarani. Msinunue mahindi. Ukitaka hindi nenda nyumbani, nenda katoe shambani, mwambie mama akuchemshie nyumbani. Haya mahindi ya barabarani achaneni nayo watoto wangu. Sawa jamani? Wangapi wamesikia? Wangapi wamesikia watoto wangu? Wangapi mmesikia? Mama Samia oye! La mwisho, natoa agizo kwa mkuu wa wilaya. Kuanzia Jumatatu tunaanza operation ya kusaka watoto wote ambao walitakiwa kwenda shule na hawajaenda. Nina watoto wa kidato cha kwanza zaidi ya 32,000, 33,200. Na watoto wote tunataka waende shuleni. Lakini wale pia watoro tunataka pia warudishwe waende shuleni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, katika hao watoto 33,200 waliofaulu katika mkoa wa Simiyu, angalia wewe una watoto wangapi. Wiki ijayo nataka wote waende shule. Kidato cha kwanza nyosheni mkono juu. Mmeona? Mmependeza hamjapendeza? Njoo hapa form 1 mmoja, njoo. Njoo hapa form 1 mmoja. Ehe. Unawashauri nini wengine wasiokuwa tayari kuja shule?
Ninawashauri waje shule.
Unawashauri mimi nataka mwana uongee vizuri sasa.
Ninawashauri waje shule.
Mmeanza kusoma?
Eh.
Mmesoma nini? Kisukuma tunasikia. What is your name?
My name is Angelina Azar.
What's your daddy's work?
Eh?
Your daddy's work is a farmer. Jamani, katika miezi mitatu tunaanza kuzungumza Kisukuma tu. What's your name? My name is Yahaya. Where are you from? I'm from Kidinda. Hey, miezi mitatu na nimetoa agizo kwa wakuu wa wilaya wote, uwe na uniformu usiwe na uniformu, uwe na daftari usiwe na daftari, uwe na kalamu usiwe na viatu, lazima uende shule. Lazima uende shule. Uniformu, daftari, kalamu na viatu vitakukuta wewe huko wapi? Shule. Kwa sababu shule inaendelea na walimu wameanza tangia Jumatatu. Hawasubiri wewe mzazi upate uniformu ndio waendelee kufundisha. Kwa hiyo mpeni mtoto wenu haki ya kwenda shule. Nimewaambia wakuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa elimu wote kuhakikisha watoto wote wanaenda shule, wawe na uniform asiwe na uniform, lazima aende wapi? Shule. Uniform itamkuta yuko wapi? Darasani. Uniform itamkuta yuko wapi? Darasani. Na hakuna michango. Na hakuna michango. Elimu bure. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi, madarasa ni mazuri sana na ameongeza walimu wengi sana. Na ufaulu katika mkoa wetu wa Simiyu ni zaidi ya asilimia 85. Yaani kila watoto 100, watoto 85 wanafaulu. Makofi kwa watoto wangu. Mwisho, Rais anawapendeni sana. Mama Samia ameniambia musome sana, musome sana. Na nipeni kabambe rasi na waheshimiwa wakuu wa wilaya, kampeni mwalimu mkuu wa kwanza ambaye anahamasisha wazazi kunywa chakula watoto wake uji wa asubuhi na chakula cha mchana mwaka mzima, tutampeleka Zanzibar.
Mwalimu.
Lakini na mkuu wa wilaya ambaye anafanya vizuri sana katika shule zake nyingi ambazo zitaongoza kula chakula cha asubuhi na mchana, mkuu wa wilaya huyo pia nitampeleka Zanzibar vacation. Lakini pia mtendaji wa kata ambaye anafanya vizuri sana kwenye kata yake, watoto wake wote wanakunywa uji wa asubuhi, lakini wanakula chakula cha mchana na ameongeza ufaulu, mtendaji wa kata huyo yeye na mwenza wake Zanzibar. Na mtendaji wa mtaa na kijiji ambaye amehamasisha wananchi wake kwa 100% kujitoa kuhakikisha wanapata chakula cha asubuhi na mchana wanafunzi wangu, na yeye anaenda Zanzibar. Alafu Zanzibar unaweza kuruhusiwa kwenda na yoyote yule. Wilaya hatutakupeleka wewe mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji na mwalimu mkuu, kila mmoja ataenda Zanzibar ya kwake, hamtakutana huko. Baada ya kusema hayo, homework ni ya kwenu. Mungu awabariki sana, waveja sana.